Unasikiliza
91.5
Kati FM.
Elimu kwa jamii.
Kati FM, eh?
Wow.
Gazeti la Mwananchi, mwendokasi kushusha mabasi 100 ya kisasa kutatua kero ya usafiri.
Leo ni siku ya redio duniani. Siku hii huadhimishwa Februari 13 ya kila mwaka kwa lengo la kutambua mchango muhimu unaotokana na redio katika kufikisha taarifa kwa jamii.
Imetimia saa 10 kamili za jioni. Hii ni taarifa habari kutoka hapa Kati FM inayosomwa nami Semeni Rajab.
Katika kuhakikisha kwamba tunapambana dhidi ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto Tanzania.
Katika nchi yetu kwa sasa tuna jambo ambalo ni muhimu sana la utunzaji mazingira.
Mwaka 2011 shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilitangaza Februari 13 kuwa ni siku ya redio duniani na baadaye kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2013 kama tukio la kimataifa. Utangazaji wa redio umekuwa chanzo muhimu cha habari, burudani, elimu na kuiunganisha jamii.
Kama una roho ya chuki na husda, ndugu yangu, pole sana, kwa sababu tunakwambia vipi, tunajiamini na kujiamini yetu tunajiamini kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo leo hii kwa upande wa Zanzibar ni ligi kuu Zanzibar PBZ yazidi kushika kasi, na kule Tanzania bara Chasambi awanyamazisha midomo wananchi.
Lengo la redio moja wapo ni kutoa elimu, kupasha habari na kuburudisha. Mimi mwenyewe nishashiriki kutoa kipindi cha mambo ya kilimo bora.
Tumepata kujuana, maana sasa tunajuana Makunduchi, Kaskazini, Tumbatu, kote huko inafika redio yetu. Tunamshukuru Mama Samia.
Redio inaendelea kuchukua jukumu na nafasi muhimu katika maisha yetu ya leo. Inatumika kama chanzo cha habari na burudani, wakati ikisaidia kuunganisha watu ulimwenguni kote. Umuhimu wa kuadhimisha siku ya redio duniani ni kutambua nguvu ya kipekee ya redio kama chombo cha mawasiliano ya umma.
Kupitia Kati FM Radio tumepata kufahamu katika kipindi cha zama zile kupitia mila na silka zetu. Nenda upesi, nenda ukamwambie tokea leo asinifuate fuate.
Redio ni njia haraka inayopatikana kwa urahisi na isiyo ya gharama kubwa kufikia makundi makubwa ya watu. Katika kuadhimisha siku ya redio duniani, Kati FM kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali tunajivunia kuwepo kwa umuhimu wa vyombo vya habari nchini ikiwemo redio.
Taasisi yetu inafanya vipindi kupitia Kati FM Radio, na kwa kweli tunafanya vipindi vingi vya kuelimisha umma. Na redio hii iko katika vijiji. Kwa hiyo wananchi wengi walioko maeneo ya vijijini wanapata elimu kupitia Kati FM Radio. Na ZSSF tunatoa elimu ya juu ya uendeshaji wa taasisi, huduma tunazozitoa kwa taasisi, mafao yanayolipwa na taasisi pamoja na taratibu zake. Kati FM ni kituo ambacho kinatupatia kutoa elimu kwa umma. Tunawashukuru sana.
Tukielekea maadhimisho ya siku ya redio duniani kwa wenzetu hawa wa Radio Kati ambao kwa muda mrefu tulikuwa tuna mashirikiano nao ya kusaidiana namna gani tunaweza tukafikisha taarifa za mfuko wa huduma za afya Zanzibar kwa wananchi. Lakini tuseme tu kwa upande wetu sisi ZHSF tunawashukuru na tunaamini kwamba wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba taarifa kwa wananchi zinawafikia vya kutosha, na ni imenasibu kwamba kwa wakati huu ZHSF inajitayarisha katika kuelekea kusajili wananchi ambao wapo katika sekta isiyo rasmi na makundi mengine.
ZAECA ni taasisi ya serikali ambayo inaongozwa na sheria nambari 5 ya mwaka 2023. Kwa mujibu wa sheria hii, kuna kazi za ZAECA ambayo mojawapo ni uelimishaji ambao tunapata mashirikiano kupitia redio mbalimbali, lakini ikiwemo redio Jamii Kati FM. Hivyo katika kuadhimisha siku hii ambapo inafika kila inapofika tarehe 13 mwezi wa pili ni siku ya redio duniani, tunawaomba wananchi kwa mashirikiano yao ya dhati na upendo wao kuweza sasa kuzidi kushirikiana kupitia redio pamoja na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi.
Ili tuweze kuondoa rushwa katika kipindi hichi ambacho tunaenda nacho cha uchaguzi.
Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar tumekuwa tukishirikiana na vyombo mbalimbali vya habari hususan redio Jamii kwa madhumuni ya kuwapa taarifa wananchi mbalimbali walio vijijini zinazohusiana na mchakato wa uchaguzi, hususan kwa sasa tunaelekea katika uandikishaji wa awamu ya pili wa wapiga kura wapya, ambapo uandikishaji huu ni wa lala salama. Kwa hiyo katika kulitekeleza hili ama kulifanikisha zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura, tumekuwa tukishirikiana na Kati FM kwa kuwajuvya wapiga kura ambao wanaishi maeneo ya pembezoni walioko kule katika shehia za wilaya.